Yo, mambo vipi Tanzania? We have Joel Lwaga kwenye Clouds ya Clouds TV. Karibu sana kwa Clouds E.
Asante sana, asante sana.
Mzima.
Niko poa kabisa. Yeah.
Joel, tunaona ongezeko la watoto wa kike na wa kiume vijana kwenye muziki wa gospel. Unadhani kuna nini cha ziada ambacho wanakiona kwenu wanajaribu kuingia kwa kasi hivi?
Labda nafikiri tuna wa influence in a positive way, naweza kusema hivyo labda, alafu wakati mwingine consistency pia, tumekuwa kwa muda mrefu na unaona kitu tunachokifanya angalau kinaleta tija sasa, kinaweza kuleta maana, unaona. Kwa hiyo nao wanavutika, wanaona na kitu nao wanaweza wakafanya.
Okay.
Yeah.
Maana kuna wengine wanaanzia kwenye Bongo Flava then wanakuja kwenye muziki wenu, au kuna maokoto zaidi huku?
Hamna wala yeah, kwa maokoto yako zaidi huko kwingine. I'm telling you, yani kama ndo mtu anafikiria maokoto, maokoto ni huduma of course, lakini sio kwamba hakuna kitu kabisa, hapana. Unajua Mungu, sisi kwenye Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema ukinitumikia nitakuheshimu. Kwa hiyo kuna namna Mungu anatutendea mema, lakini sio kwa namna ya kwamba tunafanya ili atutendee hayo. Inaanza tu na moyo wa huduma wa kumtumikia Mungu na watu wake.
Na kuna watu wanasema kwamba wasanii ambao mnafanya gospel mna pesa sana kuzidi wale wa Bongo Flava.
Sijui,
Shows kulipa milioni 70, 40 kwenu kawaida.
hiyo wapi hiyo?
Mkipanda kwenye mikutano yani milioni 70 je kawaida.
Of course niseme tu zinaweza zikawa ni notion tu za watu, lakini yeah, of course tunashukuru Mungu, wako watu wa Mungu ambao wana nguvu ya kuweza kuandaa vitu na wakasupport vizuri watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kweli kuna ambao wanatoa bahasha nzuri, lakini pia kuna wengine hawawezi kufika hapo. Sisi tunahudumu na watu wa aina zote, wenyewe kuweza kufanya hivyo, wasioweza kufanya hivyo, wote tunafanya nao.
Okay.
Yeah.
Pia wewe ni mwalimu mzuri wa muziki. Vipi unahusiana vipi na wasanii wa Bongo Flava kwenye kuwafundisha jinsi gani wafanye muziki wao? Unachangia chochote?
Yeah, wale ambao wanaweza kuni reach out, unajua wakati mwingine huwezi kujua mtu ni mpaka mtu aonyeshe uhitaji. Kuna wale ambao wachache wachache wana reach out, mwingine atakuja atasema tu labda I want you to write me a song na vitu kama hivyo, ama nielekeze nifanye nini na nini. Kuna ambao wanakuambia kabisa bwana, mimi nataka ukipata muda unipe darasa. Sasa recently nimekuwa busy sana na nasafiri sana, kwa hiyo sijapata muda wa kukaa kufanya hivyo, lakini I do that.
Okay. Kama kina nani ambao ushawahi kukaa nao chini ukawafundisha au ukawaandikia?
Sasa sijajua kama wanataka kwa kufundisha kikweli sitakuwa muwazi sana kwa sababu siwezi kujua kama wanataka hilo lifahamike, kwa sababu wakati mwingine mtu anakucheki anataka iwe personal kati yako wewe na yeye. Lakini kwenye kuandika nafikiri nimewahi kuandika, nimeandikia Peter Msechu. Kuna wimbo unaitwa nafikiri unahusiana na kusamehe hivi. Yeah, lakini na wengine wengine, lakini huwa naandika.
Vipi kuhusiana na Sayuni, wewe pamoja na Barnaba, ulimwandikia Barnaba au Barnaba aliandika mwenyewe?
Hapana, Barnaba ule wimbo aliandika mwenyewe kabisa. Aliandika mwenyewe kabisa, mimi nilikuja kuandika verse yangu tu. Na yeah, nilikuta tayari wimbo tayari set of song ameiweka, kwa aliacha gap kwa ajili ya mimi kufanya and then na kulead ile chorus. Nilikuwa na vitu vya kumshauri of course kutokana na ni wimbo wa gospel na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, kwa nilikuwa najua zaidi kitu gani na kitu gani akiweka kitaleta maana zaidi kwa sababu ni wimbo wa gospel. Kwa hiyo nilikuwa na vitu vya kushauri alafu nikaandika na verse yangu.
Diamond Platnumz anakukubali sana sana sana. Hivi kuna chochote ambacho tayari ushawahi kufanya, let's say kwenye muziki wa Diamond ambacho sisi hatukijui nyuma ya pazia?
Hapana, mimi ninachokiona ni mtu tu ana appreciate talent ambayo niko nayo.
Why you?
Na I don't know, labda ni kwa sababu watu wake wa karibu unaweza kukuta na wao ni watu wangu wa karibu na wamemwambia pia ambavyo mimi binafsi pia namkubali, kwa sababu to me, sio kwangu tu, kwa mwanamuziki wote uwe wa gospel uwe wa nini, he is an inspiration. Ni mtu ambaye ukimtazama unawaza I wish one day kufika kwenye level hii. Mtu unatoka kuwa just a singer, mwanamuziki tu, and then mpaka unakuja kuwa mwekezaji, unamiliki kituo na vitu kama hivyo, unafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mimi binafsi I was like, unaona ni inspiration, unakuwa na biashara, unakuwa sasa you are an investor. Sasa unatoka kwenye level tu, na hicho ndicho ambacho mimi natamani kwa waimbaji wengi kiwe, kwamba mziki una muda wake, kuna time watu watakucelebrate sana and then kuna time hautaweza imba mpaka unazeeka, bado unashindana na watu watakao kuja new generation. Kwa hiyo unapomaliza nini unaacha, hicho ni kitu cha muhimu. To me he's an inspiration. Diamond amefanya vitu vikubwa. So huenda labda na watu walio karibu wanamueleza pengine ambavyo mimi huwa binafsi pia namkubali. Lakini nafikiri it's all about talent, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa anajua kwamba ama yani mimi ni mtu reliable. Kwa mfano amenicheki wakati fulani kwenye kile shughuli ya wanawake, ni respond immediately. Hata alipokufa Magufuli alinicheki immediately kwamba tunatakiwa tufanye wimbo, nili respond immediately. Kwa hiyo mimi ni mtu nafikiri anaona ni mtu ambaye ukinicheki I can be there na naweza nikafanya, naona labda jamaa I don't know, lakini mimi ninachojua ni kwamba yeah, ananikubali hilo, watu wake wa karibu wananiambia, lakini mimi pia yeye amenionyesha kabisa kawaida, yani kunionyesha wazi. Unajua kuna mtu anakufanyia kitu unaona huyu ni mtu ambaye ananikubali. So I can see that na I appreciate that.
Yes.
Hivi hii iko sawa kwa sababu sasa hivi tumekuwa tumeona wasanii wa gospel mkichanganyikana na wasanii let's say wa Bongo Flava kwenye party zao, tunaona mnawaimbia Bongo Movie kwenye party zao. Hii kwenu iko sawa?
Yaani najua hizo zinakuwa ni controversial wakati mwingine, lakini mimi huwa kabla sijaenda sehemu ninajiuliza kwa nini naenda. Siwezi kwenda kwenye every part, ndio maana hata siwezi kufanya collab na msanii yoyote tu. Unaona, mimi nilishasema siku nyingi kwamba sina shida kufanya collab na msanii wa Bongo Flava, lakini kwanza itategemea tunaimba nini. Kwa hiyo kama yeye anaweza kuimba ninachoimba, unaona kama Barnaba ameimba gospel, ndio maana tumeimba. Siwezi mimi kuimba another message nyingine, lakini pia naangalia na mtu mwenyewe pia. Kwa hiyo kuna vitu huwa navizingatia. Watu wanaona nimeimba na Barnaba, lakini sio Barnaba tu, mimi nimechekiwa na Bongo Flava wengi. Yaani nachekiwa nao asubuhi, mchana na jioni, but I'm selective. Lakini wakati mwingine naangalia yani kwamba okay, hii ni kitu itaweza kuleta impact gani na inaweza ikaleta hasara ama faida gani kutokana na mtu mwenyewe alivyo. Kwa hiyo kwa mfano Barnaba, we all know he's humble, he's a cool guy, lakini namba mbili ni mtu amekuwa mara nyingi mimi nikimfahamu aliimba hata wimbo wa Mbwene pale Mlimani City, ataandika "Thank you Jesus", ataandika. So kuna vitu mimi binafsi nikiona naona ni mtu anaelekea kabisa, lakini why not nisimshike mkono na kwenda naye. Lakini pili, kwenda kwa mfano kama nilivyosema mwanzoni, siwezi kuwapia sehemu mpaka kuwe na sababu. Kunayo sababu ilinifanya vile. Watu waliomzunguka muhusika yule walitamani kuona ninaipanda kitu kwenye mbegu ya huyo mtu husika. Yaani walikuwa wanajua huyu mtu kwa kumuonyesha tu upendo. Unajua kuna watu wengine you can just preach to them just by showing them love. Huwezi ukawa unajitenga na mtu, unamwambia wewe ufai, wewe hutakii kuwa wewe, alafu then you're preaching. Huwezi kumhubiria huyo mtu while unamsegregate, yani unamtenga na kumsimanga, alafu you're preaching to him. So wakati mwingine tutaimba nyimbo watu watagusa, lakini kuna wakati mwingine mtu akijiona tu, yani mimi huyu mtu amethubutu kuja kwenye ile tu inaanza kumpa ndani yake, anaanza kumvuta tayari, unaanza kumfikiria huyu mtu sasa, anaanza kufikiria kugeuka na kumfuata Mungu. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi huwa naichukulia, huwa najua kwa nini naenda, yani kwa nini, kama ambavyo kwenye Biblia Yesu alienda kwa Zakayo mtoza ushuru. So mimi pia kuna mahali najua nikienda, nikitoka hapo, huyu mtu kuna kitu kitabaki ndani yake. Kwa ule upendo niliomuonyesha, it's easy to change him or her by showing love kuliko hata kuongea nyimbo.
Okay. Sasa ulichukuliaje au ulipokeaje baada ya kuona nyimbo ya Geoffrey pamoja na Irene Uwoya Tunategemeana?
That was nice. Mimi ni miongoni mwa watu nimeutazama ule nyimbo mara nyingi tu. Mimi I don't have problem with that kwa sababu kama nilivyosema, kama Irene, mtu ambaye ni msanii mkubwa anajulikana, ameweza kuona I can just humble myself na nimtukuze Mungu kupitia huyu mwimbaji wa Injili. Pengine mimi siwezi kufanya mwenyewe, watu wakanisikiliza au wakanielewa, but deep inside me watu wanaweza wakaniona vipi, but I feel in my heart kwamba nina kitu ambacho naweza pia na mimi nikafanya kwa Mungu. Hazuiliwi. Kwa kama ameona Geoffrey ni mtu sahihi na akamcheki na Geoffrey akarespondi na wakafanya, I think that is nice. Kwangu mimi sioni ni tatizo lolote. Kwa mimi that's not a problem.
Okay, tumalizie. Hivi huku kwenye Bongo Flava wakati tunaona kuna bifu, figisu figisu, vipi kuhusiana na nyinyi wasanii wa gospel? Bifu bifu zipo? Na nishakusikia ya kwako na nili Good Drug Gospel.
Alafu hiyo kitu haijaanza leo kusemwa semwa hivyo. I don't know inatokana na nini, lakini Gosbet is my good brother. Yani sijui ni kwa nini. Mpaka kuna siku na mimi nafikiri si tulikuwa Marekani, sijui, I don't know kama nikumbuke, lakini ni kama ni raise hiyo talk na yeye kwa sababu I don't know why watu wanafikirigi mimi na Gosbet tuna beef, lakini he is my good brother. Labda nafikiri kwa sababu hatujafanya wimbo, kwa hiyo watu wanaona kwa nini hawafanyi collab, but collab ni muda, ni mipango. Muda ukipatikana, mipango, watu tukafanikiwa, muda wake na wakwangu ukakutana, tutafanya. Lakini he's my good brother, wala hatuna beef, na tukikutana yani I don't know. Kwa mfano last time mara mwisho nimemuona tulikuwa Marekani na tulikuwa kwenye event moja and we were so close, na mke wangu alikuwepo, mpaka mke wangu mwenyewe akasema sasa wanavyosemaga wewe una beef na Gosbet, beef liko wapi? But there is nothing like that.
Okay, vipi kuhusiana na figisu figisu nyingine kwa wasanii wengine, waga zipo unazisikia?
Yeah. Wakati mwingine ni nature tu. Unajua sisi ni wanadamu, watu mnaofanana wakati mwingine ni ngumu kusapotia, sio mara, yani sio rahisi kusapotiana kibinadamu. Kama mnafanya kitu kinachofanana, kushindana na hiyo ni figisu, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo kibinadamu hiyo wakati mwingine inatokea, but haimaanishi tuna uadui ama hatuongee ama tushirikiane, lakini tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo pamoja na kwamba ndani yetu huduma yetu inatuhusia kwamba tunapaswa kuunganika pamoja, lakini kuna wakati binadamu watu unawaingia, unaona wanashindwa, wanaanza kukuona kama mshindani. Unajua, yani kwa nini amepata views milioni 1 ndani ya muda fulani, mimi sijapata? Kibinadamu mtu anaanza kuona kwa nini, unaelewa? Lakini wala hakuna beef, serious beef, sijui watu wana, hapana.
I'm glad nimepata hii interview baada ya miaka miwili, maana nimeambiwa hujafanya interview kokote miaka miwili. Tuambie kuhusiana na ngoma ya Neema, nyimbo ya Neema niseme hivyo.
Yeah.
Namshukuru Mungu, wimbo wa Ni Neema umetoka, video yake tayari iko YouTube na ni video ambayo watu wameipokea kwa ukubwa sana. Tunamshukuru Mungu sana, na niseme tu bado tunawasihi watu waendelee kuingia pale YouTube. Ukiandika tu Joel Lwaga itakuja pale Joel Lwaga Ni Neema, lakini pia Instagram page yangu ya Joel Lwaga nimeweka link pale na wimbo unapatikana katika digital platform zote. Wimbo Ni Neema ni wimbo ambao kiukweli umekuwa unawabariki watu na unaendelea kuwabariki watu, na it's a good song ya kumshukuru Mungu, ya kutambua kwamba vyote tunavyoweza kuwa navyo ni kwa neema ya Mungu, sio kwa sababu ya ujuzi, sio kwa sababu sisi ni wataalamu sana. Popote pale Mungu anakuweka ni neema yake tu. Kuna watu wanatamani hapo ulipo na hawajawahi kufanikiwa. Kwa hiyo ni neema ya Mungu ambayo inatuweka kwenye mahali kokote tunapoweza kuwa, ambapo tunaweza tukahisi ni mahali fulani tumefanikiwa. Kwa hiyo ni wimbo wa namna hiyo, na nimeimba na my brother Boaz Duncan, na nafikiri ni wasii tu watu, kama hujasikia, kama hujaona, basi ukiingia pale utaelewa hiki ninachokimaanisha, na ni wasii waendelee kushare habari hizi njema na watu wengi zaidi ili waweze kubarikiwa na wimbo Ni Neema.
Okay, thank you.
Thank you so much.